Janken Online TV na leo tuko mtaani, tumekuja kuwatembelea ndugu zetu waigizaji kabisa wa filamu na si wengine tu utawaona kwa sababu ndo mastaa wako kupitia Janken Online TV utaweza kuwaona na kuwafahamu zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari zetu na uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho utakipata zaidi kupitia online yako pendwa Janken Online TV. Na leo niko na star wako. Unapenda kujua star wako wa siku ya leo atakuwa ni nani? Si mwingine basi, endelea kukaa hapo hapo. Naitwa Caribbean Queen, the one and only, the best host in town. Behind the camera tuko na Khan Buda, director mkali kabisa, Mnyamwezi kupitia Wanyamwezi wote hapa Tanzania. Cha.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Janken TV, chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Maana kama nilivyokuambia leo tuko na star wetu, si mwingine bali ni Tin White. Brother, upoa?
Niko poa kabisa, nimebalance, nimeball. Na usio bwana Tin White pilika bibi itakupita tafuta pesa sterling akiende Govinda. Lite zunde zinde kimeli kakaunga usio bwana. Niko na ndugu zangu Janken TV, leo tumekuja kupigia story mbili tatu. Samahani, mimi sio presenter, wewe ndo presenter. Inshallah.
Unaona maswali yatanigeukia kwangu, hatari sana. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Janken Online TV, hiki ni kipindi cha Star Wako na leo tuko na star wetu ambaye si mwingine bali ni Tin White. Ameshajitambulisha na ushamweza kumuona kama hivi. Brother, hivi ni nini siri yako ya kuendelea kupendeza? Kwa sababu toka miaka yote nimeweza kukufuatilia na kuangalia kwenye matelevision huko vile vile, yani unazidi kuimarika, unazidi kuwa hatari zaidi. Ni nini siri ya muonekano wako, siri ya kuzidi kupendeza zaidi?
Kikubwa ni kujipenda tu mwenyewe na kila kitu unachokifanya lazima kina unadhifu. Mtu anapoona anakuwa anapendezwa na kile ambacho anakiona. Kwa hiyo napenda sana ninapoonekana nimependeza. Of course, angalau wakati mwingine nikivaa husika na kupo kama baba mdogo, kama mjomba, kama mtu fulani, lakini kwenye uhalisia wa kawaida napenda kupendeza.
Hivi haujawahi kufikiria kusuka?
Si hizi.
Jamani, hatujaziona, tuoneshe tena.
Hizi tu nimeenda nini? Kwa sababu kuna series zinacheza natakiwa niwe na rasta, kwa hiyo nimejaribu kuzitengeneza kidogo ili mradi niweze kukamilisha hiyo series yangu.
Okay.
Yeah.
Tin White ni mmoja wa wasanii wakubwa sana katika nchi hii na kila anapofanya kazi na mtu ni lazima atashine, ataonekana kama vile Ringo, Mkojani, Nagwa, lakini pamoja na watu wote ambao umewapa kazi na wameweza kuonekana, wamepata wengine ubalozi na tunaona wanazidi kufanya kazi zao wenyewe kama wenyewe. Hii upande wako umekaaje? Kwa sababu sijaona kama una ubalozi. Je, unaona ubalozi kwako ni sawa au hauko sawa, ama kazi huwa zinakuja lakini unazikataa, au kwako hii imekaaje?
Sijawahi kukataa, zipo kampuni ambazo nishafanya nazo kazi, lakini pia bado na ubalozi na CB Sound, na ubalozi na Baba Shop kama mbili tatu hivi za mjini pale.
Okay, katika uigizaji wako au unapenda sana kutumia maneno ya Kiingereza. Ni mtu alishawahi kukuinspire ama ni ubunifu kama ubunifu ambavyo unaamua kufanya hivi kutumia sana lugha ya Kiingereza?
Kwenye Kiingereza pale sini katika kunogesha tu kitu ili kiweze kuwafurahisha watu, lakini wakati mwingine unaona Kiingereza nakuwa naunga unga tu, ni block ambazo zinatia chachatu chachatu tu katika kile ambacho nakifanya.
Umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Kidato cha nne. Yeah, sure.
Maana kile Kiingereza chako kama umeenda kusomea Ulaya kabisa tunavyokiona huko kwenye ma TV.
Movie hizo tunaangalia sana movie. Movie za kizungu wa Marekani, ama tukiangalia tunaklemesha, tunapita nazo hivyo hivyo.
Okay, ni nini chanzo cha Tin White ama White Film kuachana na Ngoma Nagwa?
Hatujawahi kuachana. Mimi sijawahi kuachana na mtu yoyote. Nafikiri Ngoma Nagwa tulikuwa na series yetu inaitwa Sakata, alikuwepo kacheza. Kwa hiyo sijaachana naye, labda yeye kwa sababu alikuwa mkubwa akaamua kuanzisha kitu chake, nikamwambia bless nigga, unaweza ukafanya kwa sababu ushakuwa. Na sio yeye, mwingine yoyote akishajiona amekuwa anaweza akafanya kitu. Lakini mimi sijawahi kuachana na mtu yoyote.
Na hamkuwahi kuwa na tofauti yoyote ile?
Haijawahi kuwa na tofauti yoyote mpaka jana kanipigia simu kaniambia ndugu yangu nataka nije huko, nikamwambia njoo.
Kwa hiyo tuendelee kutegemea kazi kati yako wewe na Ngoma Nagwa.
Yaani muda wote tu tunaweza tukafanya kitu chochote wakati wote.
Wasanii wengi wa sasa hivi wakishaonekana tu kidogo kwenye television huko wanakuwa na wenyewe wasanii wa muziki. Hii kwako upande wako imekaaje?
Mimi nafikiri katika harakati za kutafuta hela, unajua unakuwa tayari kwenye sanaa hii ili uweze kupiga hela, kwa sababu show za wenzetu zinakuwa nini, dakika 5 10 mtu kapanda kapiga hela zake. Kwa hiyo unajikuta naye unaenda studio unarekodi, unaenda kupiga hela.
Kwa hiyo tutegemee ngoma yote kutoka kwa Tin White.
Mimi napenda muziki na nafanya muziki toka zamani. Kwa hiyo nafanya sasa hivi for hobby tu, nikitaka kufanya nafanya, kama sitaki sitaki. Lakini najua maigizo yangu ndo yananiingizia pesa.
Okay, tunaendelea, tuko na Tin White kama unavyomuona, mtu mkali kabisa kwenye comedian, anafanya monyama mengi kama yote. Tin White, inasemekana bwana ulipaswa kupata ubalozi wa Safi Bet. Lakini kutokana na skendo za hapa na pale ama kutokuwa na maelewano mazuri na mdogo wako ambaye ni Rich Mavoko, wakaamua kumpa mtu mwingine ambaye ni Mkojani na ni mtu ambaye unafanya naye sana kazi. Haukuweza kujisikia vibaya ama ile ilikuwa imekupa changamoto gani wewe kama wewe?
Hiyo ndo kwanza nakusikia wewe, sijawahi kusikia.
Inavyosemekana,
Kama nilitakiwa kupewa sijui. Labda walijadili wao, mimi sina nachokielewa.
lakini ndivyo inavyosemekana.
Wao sasa mimi sijui hiyo.
Hauwezi kama Wasafi walikuwa na changamoto labda kutokana na mdogo wako Rich Mavoko akaamua kumfanyia vile.
Yaani masuala ya Mavoko ni Mavoko, masuala ya Tin White ni Tin White. Imenipata hapo. Kwa hiyo kwa upande wangu sidhani kama kuna changamoto yoyote. Kama wangekuwa wananihitaji mimi wangeniface wenyewe. Lakini hakuna mtu aliyenipigia, hakuna mtu aliyenifuata. Na mtu yoyote ambaye amepata ubalozi wa Safi Bet is okay, ni sehemu yake ya maisha pia kwangu fresh. Na kama ni mmoja wa kwenye crew yangu, mmoja wa mimi kwenye maisha yangu amepata pia safi. Tunaonekana tumekuwa mpaka tunaitwa kwenye mashirika makampuni kwa ajili ya ubalozi. Nzuri hiyo, imekaa.
Imeenda eh? Okay. Yes, kama nilivyokuambia leo tuko na star wetu na si mwingine bali ni Tin White, lakini tunakukumbusha tu endelea kusubscribe akaunti yetu ya YouTube kama Janken Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari zote kutoka kipindi chako pendwa cha Star Wangu. Na mimi si mwingine bali ni Caribbean Queen, the one and only. Tunaendelea kupiga story na Tin White, kaka yetu kabisa, ni mtu mmoja hatari. Aisee, mimi nakukubali sana kaka yangu. Nakukubali sana. Tin, wewe ni mtu wa wapi?
Dar es Salaam.
Kabila lako?
Nongwa.
Nongwa.
Mimi mtu wa Bagamoyo, mix ya Morogoro, Africast nimechanganya. Yeah.
Kwa hiyo Nongwa ni mtu wa wapi au ni watu wa kutokea wapi?
Ni wa Kwele. Kwele na Nongwa na jichanganya umejichanganya. Sitaki ujinga kwenye maisha yangu.
Okay, kaka, unawatoa vijana wengi sana na wanapata majina, kwa mfano Ngoma Nagwa, Masantula, Dume la Pwani pamoja na wengine. Lakini inavyosemekana pia una boost sana vijana wengi, lakini wakishatoka ama wakishaonekana ile nguvu ama heshima huwa inapotea. Hii story iko kweli? Na kama ipo kweli unawashauri nini vijana kama hao?
Mimi kwa upande wangu sidhani kama kuna heshima ambayo inapotea. Labda wakiwa wamekaa wenyewe, lakini tunapokutana naona wananiheshimu na wakubali wakati wote. Na kama mwanzo nilivyozungumza, kijana anapotoka kwangu kwa move on akaendelea kufanya kazi, kwa upande wangu nafurahi kwa sababu kile nilichomfundisha, kile nilichomuelekeza kimekuwa kwa upande wake. Kwa hiyo nakuwaga naonaga fresh kwamba amesogea. Na kama kuna mwingine yoyote ambaye anasaidiwa na mtu alafu hataki kumheshimu yule aliyemsaidia, anafanya vibaya, kwa sababu asingefikia pale bila yule ambaye amemsaidia. Kwa hiyo anatakiwa amheshimu wakati wote, wakati wote. Sisi ni binadamu, tuna leo na kesho, kwa sababu unaweza ukatoka pale ukasema naenda kumove mwenyewe alafu ukafeli. Ukifeli sasa, kama ulidharau tena huko unarudi vipi? Huwezi kurudi.
Okay, hatuombei, lakini ikitokea Tin White leo amefariki, hatuko naye tena, ni kitu gani huwezi kujutia katika filamu? Sio kwa ubaya ikitokea, sisi ni binadamu.
Katika filamu siwezi kujutia kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu.
Imenikuza, imenilea mpaka hapa nilipofikia, mpaka na mimi naanza kulea na wengine. Kwa hiyo siwezi kusahau maisha ya sinema, maisha ya movie, acting.
Ni watu gani ambao unawamisi sana, unatamani ufanye nao tena kazi lakini sasa hivi uko nao mbali?
Masanja, Joti, Mpoki ni ndugu zangu ambao tulikuwa zamani kwa kwenye hustling. Yaani kwa sasa hivi naona kabisa hatuwezi kufanya kazi, labda itokee sasa kwa wao, kwa sababu bwana Tini tunahitaji, lakini mimi siwezi kuwapigia simu wanangu kule tulipotokea sasa hivi, hebu njooni kwanza tufanye moja mbili tatu nne tano. Itakuwa ngumu kwa sababu hicho kipato cha kuwalipa sina. Yeah. Labda kwa upande wao sasa, ila mimi sometimes na miss na Masanja Joti tushafanya moja mbili tatu, angalau hata ukae hapo tushoot tucheze tuone inakaaje kwa sasa hivi, kwa sababu zamani tulifanya, je sasa hivi itakaaje? Yeah.
Lakini mawasiliano hata ya mbali yapo.
Yapo, tunawasiliana, tunapiga story kama kawaida. Wakati mwingine ananipigia simu ananiambia nataka nije kambi hapo niangalie jinsi gani mnavyofanya. Kwa hiyo unajua yeye sio mtu wa kambi sana kama sisi. Sisi ni watu wa kambi. Kwa hiyo alishakunipigia nataka aje ajifunze aone nawezaje kuishi na wasanii, nawezaje kuwa handle, tunawezaje kutoboa, tunaweza tukafanya kazi hii, tukafanya kazi hii. Angalau apate kitu kwa sababu wao wanajua wanafanyaga tu na kuondoka na mambo mengine.
Okay, kupitia Junken Online TV kipindi kilichopita tulikuwa tuko na Mtupori. Na Mtupori ni ulifanya naye kazi ya hiyo filamu ambayo inaitwa Mtupori, eh? Lakini ulivyomuita inavyosemekana alikuja ukafanya kazi, lakini kwenye upande wa maslahi ilikuwa ni changamoto. Ile kauli aliyoitamka ilikuwa ni kweli ama ndo kubusti tena eh? Watu tuendelee kuzidi kuonekana tuwe trending.
Sasa kwenye upande wa malipo alikuwa simlipi mimi, sababu alikuwa analipwa na msambazaji. Na alilipwa, na baada ya kulipwa na kazi pia ikamsaidia, kwa sababu mimi ndio nilimpigia simu wakati yuko nyumbani. Mwanangu jua na feli, nikamwambia basi njoo uje ufanye kazi angalau uonekane urudi katika ile level yako. Akaja akakuta story ishaandikwa kila kitu, akacheza. Unaona bwana, na hiyo siku tulikuwa kigorofani pale kwa kina Dume pale. Kampa 200,000, kwenye 200,000 akaenda akawa anadai bado kama 150,000 sijui kwa God. Alipotoka niko shahidi au Dume hapo ni shahidi, akasema amepoteza 100,000. Akawa anataka tena hela. Sheila bwana, nikamwambia sasa hilo swala liko kwenye upande wetu, swala la msambazaji, kwa sababu yeye ndo anatakiwa kulipa, sio sisi. Sisi au mimi jukumu langu lilikuwa ni kukuchukua na kukuinua, na nilifanikiwa kumuinua. Na story yangu ilikuwa inaitwa Mtupoli, lakini baada ya hapo akaenda kufanya tena story yake inaitwa Jitu Msitu. Kwa kulikuwa kuna Mtupoli kumbuka, alafu akaenda kufanya Jitu Msitu. Kwa hapo labda tutakuwa tumepata kitu.
Kweli kuna kitu nimekipata. Okay, kwa kumalizia malizia, Kaka Tini, tofauti na kuigiza filamu, ni kitu gani kingine ambacho unapenda sana kukifanya, au kama kuna biashara nyingine iko nje na filamu?
Ya biashara zipo kwa sababu na biashara zangu, lakini pia na biashara nyingine ya mbwa jamani. Kama unahitaji mbwa German Shepherd, Boerboel, kama unahitaji Maltese, unataka Japanese, hizo ni biashara zangu ambazo nafanya online. Kwa hiyo kama unahitaji unanicheki tu kwenye DM yangu ya Instagram tinwhite_27. Kuja DM pale tunafanya biashara kwamba mbwa yoyote unamtaka wewe.
Okay, cha mwisho tena cha kuambia mashabiki zako kutoka ambao wanakufuatilia kupitia White Film, eh? Ya cha mwisho ambacho unaweza kuwaambia kuhusu kazi mpya zinazokuja.
Nachoambia mashabiki zangu nawapenda, naendelea kuwa na nyinyi wakati wote toka tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Bado tuna kazi nyingine nyingi zinakuja, lakini sasa hivi tuna series yetu mpya ambayo inakwenda kwa jina la Mjomba Bwena, ambayo tumefanya pia na Mkojani yupo ndani na wasanii wengine kibao ambao watakuja watacheza, kwa sababu ni story inamhusu Mjomba Bwena na kijana wake. Kwa hiyo kuna vitu vingi vizuri, vingi vizuri. Kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa White Films. Kuna kazi zote za White Films ambazo unazitakiwa kuziona, unazipata hapo.
Okay, wasanii wako watano wanaochipukia ambao upo nao katika White Film ambao unaona kabisa ile dogo ama huyu bwana anakuja moto sana, watano tu.
Wasanii wangu watano wanaochipukia ambao niko nao White Film, ndio bwana, pale na Mandondo Khan, na Kilangaso na Mayele Kibonge na Abduli na mwanangu wa mwisho kabisa anaitwa Kidigili.
Wote wa kiume hao.
Wote wa kiume.
Wanawake vipi?
Wanawake wapo, kwa sababu wanawake tunakuwa sio sana, huwa tunabadilisha badilisha. Sawa? Kulingana na movie, mara na kwenye movie atacheza huyu, kwenye series atacheza huyu. Kwa sababu hatuwezi kuweka mara zote hao hao.
Je, unahisi wanawake hawako serious sana katika swala la kuigiza? Hasa upande wa comedy.
Wanawake wanaofanya comedy ni wachache sana. Wengi sana ambao tukiwashirikisha sisi, akitaka kufanya comedy anaofa. Kwa hiyo tunachokifanya naambia wewe cheza tu kawaida, kulingana na story inakutaka. Alafu huyu anacheza comedy, mwache acheze comedy. Usimfuate, ukimfuata unatoka kwenye uhalisia. Kwa hiyo pongezi kwa wanawake ambao wanacheza comedy. Wako vizuri, wapo kina Kilita Butigita na wengine wengi wapo, kina Safina, kuna Safinashi, kuna yule wa Mizengo, na Safina, Sarafina, kuna Kebitoke na wote wanaofanya comedy wa kike, big up kwao. Na yule dada wa Arusha naye pia yuko vizuri. Ni wachache wanawake.
Okay, tuache na hii ngoma yako pendwa unayoisikiliza sana kwa wakati huu, ukikaa, ukiwa umelala, unafanya nini mambo yako, ngoma yako pendwa kabisa ambayo unapenda kusikiliza kwa wakati huu.
Nyimbo. Ni hata niambia kuna nyimbo hapa ni Clemsi. Mimi itakayopigwa yoyote naipenda. Yoyote itakayopigwa mimi naipenda.
Okay, wapenzi wetu wa Junken Online TV, kama nilivyowaambia leo tulikuwa tuko na Tin White kutoka White Film. Na tayari nimeshaona kafunguka, kaongea story mbili tatu kuhusiana na tunajua tena. Naitwa Caribbean Queen, the one and all, the best host in town. Na leo tuko kipande hiki hapa cha huku Bagamoyo. Tupo kambi kabisa, niko na ndugu zangu waigizaji, comedian kama wote. Endelea kusubscribe account yetu ya YouTube kama Junken Online TV. Behind the camera tuko na Buna Buda Khan man. Hatari sana. Asante sana.
Wa wa. Oya wazee, shuka lina mfuko, unaitwa Tin White, pilika pipi na kupita piku tafuta pesa sterlingi wa kende govinda kaka dozende kambale katoto jadu jadu police cry. Wa mwisho kufunga mlango, wa kwanza kufungua mlango. Asi unaangalia Junken TV, kipindi ni Star Wako na mimi ni Star Wako. Kaa tayari.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Junken TV, chapu menyaka.
Audio Jungle.